Katika madhabahu wawili, na tena tuko na mtumishi wa Mungu ametutembelea kwa hapa. So nitaleta overseer wetu akatukaribishia overseer wetu wa kanisa letu la United Pentecostal Church. Hallelujah. Kuna wakati alikuja hapa last time nilikuwa na mkutano, na leo ametembea, amesema hataki mwaliko. Amesema leo mwenyewe anajileta kuona kama tunaendelea ama tulifunga. Hallelujah. So nimefurahia sana sababu yeye na overseer na tuko na overseer wetu. Wacha nikamlete mtumishi wa Mungu overseer, akatuletee mtumishi wa Mungu akatusalamia, kisha ataleta mtumishi ambaye ametembea na yeye kufanya introduction. Alafu kama kuna ujumbe mtumishi wa Mungu ametuletea atupatie, na sisi tutashukuru Mungu. Karibu sana overseer.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahia sana kwa sababu ya kutembelewa na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema tukaribishe kila mtu vile ali, tusianze kumuuliza maswali mengine ambayo hayaambatani na Injili. Bwana asifiwe sana. Because kuna mahali unaenda unaanza kuuliza umesoma kiasi gani, uko na utajiri kiasi gani, unajuana na kina nani. Mtu yeyote anayemfuata Yesu Kristo hana maswali tena. Bwana asifiwe sana. So nataka tumkaribishe, nataka tusimame kwanza. Simama tu mahali penye huko, nataka tusimame. Tumkaribishe overseer. Bwana asifiwe sana. Akuje mahali hapa atuambie kile kitu ambacho Mungu amemtuma na Bwana asifiwe sana. Sisi tuko tayari kwa kitu yoyote. Bwana asifiwe sana. Na mtu yote ambaye anatutembelea hakuna mtu ambaye tunamfunga ya kwamba hapo hapo usipitie, pitia pale. Hapana. Sisi uko tayari kutuambia mambo ambayo Mungu amefanya nini? Amekutuma. Tupigie overseer yetu makofi anapokuja. Karibu overseer mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana. Jisikie huru.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu ni furaha kubwa. Mahali hapa vile amesema, nilikuwa hapa karibu mwaka moja ama mbili ilizopita na nikaonelea kwamba nirejee tena ili nione vile mnavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunakuanga hapa tu kanisa ya United Apostolic, lakini walikuwa wameenda mahali kule Githurai na tukaona ya kwamba sisi hatukufanikiwa kwenda na tuingie tu mahali maana tuko na shughuli nyingine. So nitamkaribisha kwanza ndugu niliye naye, pia ni mchungaji, naye atasema jina alafu nimalizie kwa kukaa chini.
Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Tumefurahi sana kufika hapa. Hey, man of God. Guy. Bless you, Baba. We are very happy. You are so fire. Hey. Hii space haiwatoshi. According to this gospel, I'm saying this space is not enough for you. May God expand this. Ai, Bwana asifiwe. May we prophesy the cathedral of worship here. Because with this message, tunasema hii mahali haiwatoshi. Kuna siku mtapasua hii mabati. Hallelujah. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kutembea na baba yangu Overseer, ambaye amesema leo tutembee mahali hapa. Ni mara yangu ya kweli ya kwanza kufika hapa, lakini aliposema tukuje hapa sikukataa. Nimemfuata. Amekuwa baba ya baba yangu na amekuwa sasa baba yangu na tunaendelea tukienda polepole. Amen. Kwa hivyo nimefurahi kukua hapa. Kwa majina naitwa Kennedy Oduor. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na tunahubiri pale United Apostolic Pentecostal Ministries pale chini ya Bishop Maina. Kwa hivyo tumebarikiwa sana na tutarudi tena. Amen. Hiyo ujumbe tunaenda nayo na tutapeleka huko. Milango ikifunguliwa tu hivi tunapeleka huko. Hiyo ujumbe inafaa ifike kila mahali. Mubarikiwe sana. Amen.
Basi Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwachosha sana. Na mara mingi ndugu ni mwenzetu, mara mingi wanatutembelea na sioni mbaya sisi tutembee hapa, maana hapa ni nyumbani pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa tuje mpaka na Ben Orao, lakini nimempigia simu akawa achukui na nikawa tutaingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha tunawapenda. Neno la Mungu vile amesema halina mpaka. Na ukisoma kitabu cha Waefeso 2:19, Biblia inasema ya kwamba sisi si wapitaji wala wageni. Bwana asifiwe sana. Sisi si wapitaji wala wageni, bali sisi ni wenyeji pamoja nanyi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe sana. Na huyo Yesu mhubiri pale, huyo Yesu ndiye mnayemhubiri hapa, Yesu ndiye mahali pengine. Na ukweli amesema kuna wengine wanamhubiri Yesu na nia mbaya, lakini sisi tunamhubiri Yesu na nia mzuri. Maana kila mahali tunapaswa kuingia na kumfahamisha watu kwamba huyo Yesu ndiye tunayemwabudu. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu ni Akri Ambale ama Benways, mzaliwa wa Western kule Kakamega, lakini nakaa hii sehemu ya South C na napenda Kibera maana nimekulia Kibera. Mungu amani awabariki sana. Asante sana.
Tupatie ni upendo wa hali gani hii? Haleluya. Yaani Obasia ameamua kuja hapa na mchungaji kututembelea. Sio mshirika. General amekuja na mchungaji kututembelea. Siku moja Obasia utaenda pale. Hawako mbali, takupeleka hapo. Takupeleka hapo. Mapenye Obasia wananguruma. Ni hapo tu. Hiyo kazi ulikuwa unapita ukikuja kunitembelea, nilikuwa naishi jirani. Yes. Hallelujah. Obasia, Mungu akubariki sana pamoja na mchungaji. Na Obasia, we are looking up to kwamba siku moja sasa hivi karibuni sasa nafahamu kuja tena nami mtuletee ujumbe. Hallelujah. Hata sisi tutakaa chini tusikie pumzi ya Mungu kutoka kwenu. Hallelujah. Na hiyo sisahau mchungaji. Hallelujah. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimefurahia sana na nimebarikiwa sana. Neno lilikuwa la kukemea, kuonya na kutujenga, na tumejengeka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kipindi tunataka turejeshe Mungu.